Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, ninatambua ya kwamba wewe huenda ukawa ni moja kati ya watu ambao una ndoto za kuingia kwenye media, una ndoto za kuja kuwa labda mwanamuziki bora Tanzania, lakini pia una ndoto za kuja kuwa miongoni mwa watu mashuhuri zaidi nchini Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa swali langu kwako ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe kutamani kuja kuwa mtu maarufu, lakini pia ni jambo gani ambalo linakufanya wewe uje uingie kwenye industry aidha ya mziki, uigizaji, uandishi wa habari, lakini pia fashion na mambo mengine mengi sana ambayo tumekuwa tukiyaona kwenye mitandao ya kijamii. Ndio swali pekee ambalo inabidi ujiulize kabla sijaendelea kukusogezea hii exclusive interview on the specific matter. Kwa hiyo unaweza kuniambia wewe ni kitu gani ambacho kinakusogeza zaidi kwenye mambo hayo kwa namna moja ama nyingine. Sasa wakati tunaendelea kuitazama hii video ambayo haina sauti, naomba nikwambie jambo moja tu. Lady Jaydee amefunguka na kufafanua juu ya kile ambacho watu wengi kimekuwa kikiwapoteza na kuwafanya kuingia kwenye mambo ambayo wamekuwa wakiyaona tu mitandaoni. Ulishawahi kujiuliza ni maisha gani ambayo wanamziki wale ambao wewe unawapenda huwa wanayo nje ya pale mitandaoni ambapo huwa unawaona? Ulishawahi kujiuliza hivi yale magari ambayo huwa wanaonekana wakiwa wanaendesha kila tunapowaona kwenye videos ni ya kwao, ama huwa ni magari ya watu wengine, ama huwa ni magari ya kukodisha, ama huenda ni magari ambayo labda yamewekwa tu kwa ajili ya kutumiwa na wasanii? Ulishawahi kujiuliza ni kwa namna gani ambavyo watu hao huwa wana mifukoni mwao vitu gani? Yaani ulishawahi kujiuliza vipato vyao na pesa zao ambazo wanazimiliki kama ni kubwa ama ni pesa ya kawaida tu kama ya kwako? Lakini pia ulishawahi kujiuliza labda huenda kama na wewe ukija kuwa mtu maarufu utakuwa na maisha ambayo huenda hujawahi kuyafikiria. Ni maswali kadhaa ambayo ningetamani uweze kuyafahamu tu kiundani kabla sijakusogeza kwenye hii exclusive interview. Sasa Lady Jaydee amefunguka na kueleza uhalisia wa maisha ya wasanii wale ambao wewe umekuwa ukiwaona mitandaoni na wale ambao wewe umekuwa ukiwasikia na hujawahi kupata nafasi ya kuweza kuonana nao ama kuyaona na kuyachunguza maisha yao kiundani zaidi. Kikubwa zaidi ambacho ningetamani kufahamu ni kwamba maisha ya mtandaoni na maisha halisi ambayo wasanii wanayo ni vitu ambavyo haviendani na ni vitu ambavyo ni tofauti kabisa. Unapokuwa unaona watu labda wanashuti video wakiwa wanamiliki magari ama wako kwenye magari mazuri, magari ya kifahari, maconvertible fulani hivi, yale bwana huwa ni maisha ambayo kiukweli kabisa inabidi ifanyike vile kwa ajili ya kumfanya mtu awe sehemu mojawapo ya watu wenye mitazamo mizuri kwenye macho na akili pia za watazamaji. Mara nyingi unaambiwa ili uweze kufanikisha ndoto zako ni lazima ufanye vitu in a very high quality, lakini pia uwe kwenye mfumo ambao wazungu wanasema trust way. Kwa hiyo ndivyo ambavyo pia watu ambao umekuwa ukiwafuatilia zaidi mitandaoni ama wale ambao umekuwa ukiwasikia zaidi wamekuwa wakiishi mfumo wa maisha ya design hiyo. Yaani unapomzungumzia Diamond Platnumz ukawa unazungumza video nzuri, magari mazuri, unazungumza labda mionekano mizuri, nguo nzuri. Imekuwa ni sehemu mojawapo ambayo amekuwa akiitumia pia kuhakikisha kwamba anatengeneza fan base nzuri, lakini pia ana portray kitu ambacho yeye amekuwa akikiishi kwa sehemu yake, sio 100%. Unapoona kuna show kubwa ambazo zimekuwa zikifanyika uwanja wa Taifa, ambapo tunaona kuna watu ambao wanashuka na helicopter. Kama juzi nimeona Diamond Platnumz kwenye mechi ya Simba alishuka na helicopter, lakini pia tukaona pia kwenye maandalizi ya sound check ambayo Harmonize aliyafanya aliweza naye pia kushuka kwa kutumia helicopter.
Lakini tukiachana na hilo tu, tumekuwa tukiona utumiaji wa mabodyguard. Mara nyingi Diamond Platnumz amekuwa akitumia mabodyguard wengi kuliko kawaida, lakini pia Harmonize amekuwa akitumia mabodyguard wengi kuliko kawaida. Lile ni jambo ambalo inabidi lifanyike vile kuhakikisha kwamba watu wanaenda kwenye level nyingine, wanasema another level. Tunapowaleta kwenye uhalisia wa maisha ambayo wao wanaishi, ukweli ni kwamba wanaishi maisha kama ambayo wewe ambao unatamani kuja kuwa mwanamuziki mkubwa kama Harmonize, ambayo unatamani kuja kuwa mwanamuziki mkubwa kama Diamond Platnumz, unayetamani kuja kuwa mwanamuziki mkubwa kama ALIKIBA, wote wamekuwa wakiishi maisha kama ambayo wewe pia umekuwa ukiishi nyumbani. Utofauti tu ni kwamba wao wana level nyingine ambayo wewe hauna, lakini mfumo wa maisha ni ule ule ambao wote tumekuwa tukiishi. Sasa Lady Jaydee amekuja na kufunguka akasema kwamba yale ambayo tumekuwa tukiyaona mtandaoni, tuamini ya kwamba ni yale yale ambayo yanaonekana mtandaoni na huwa yanabaki pale pale. Lakini unapokuja kwenye maisha halisi ya wasanii, wamekuwa wakiishi maisha kama ambayo wewe pamoja na mimi tumekuwa tukiishi. Tunachotofautiana ni kama vile ambavyo tunatofautiana tu kwenye level za maisha za kawaida, ya kwamba mtu fulani ana duka lenye thamani ya milioni 10, mwingine ana duka lenye thamani ya milioni 20, wakati mwingine hana duka kabisa, lakini wote wanaishi. Lakini kikubwa zaidi ambacho Lady Jaydee amesisitiza ni kwamba unapohitaji kufanya jambo lolote, unachotakiwa kufanya kwanza, hakikisha mwitikio wa ndani unazidi mihemko ambayo tunakuwa nayo na tumekuwa tukiiona tu mitandaoni. Yaani kama wewe una nia kweli ya kuingia kwenye ulimwengu wa mziki, basi ifanye ndoto yako itimie bila kuogopa vile ambavyo wengine wanavionyesha mitandaoni, kwa sababu hivyo hata wewe una uwezo wa kuvifanya iwapo kama utaipata nafasi ambayo wao pia wanayo. Lakini pia unapoona wengine wanatumia helikopta, magari ya kifahari kufanya mambo yao makubwa, tambua ya kwamba wengi wao ni vitu ambavyo wanavitumia kwa ajili ya kujibrandi na kufanya kazi zao kuweza kufika mbali zaidi, lakini kuvimiliki walio wengi hawavimiliki. Kwa hiyo mwana HAS_BILLION, ni wewe ambaye unatamani kuja kuwa mwanamuziki bora zaidi kwenye maisha yako miaka miwili ama mitatu ambayo inakuja, hebu pambana na kila ambacho wewe unakiamini zaidi. Lakini kwa mrembo wangu ambaye umekuwa ukitamani kuja kuwa mwigizaji bora zaidi Tanzania mpaka ufikia hatua ya kuweza kupewa tuzo, pambana ukiamini ya kwamba ipo siku utafikia huko, kwa sababu hakuna ambaye ameandikiwa tu ya kwamba yeye atakuwa hivyo, kwa sababu hata wale ambao unawaona pia walipambana hadi kuweza kufikia kwenye level hiyo. Mimi naomba nikuache na Lady Jaydee ambaye anakushauri nini cha kufanya ili uweze kufikia ndoto na malengo.
Kwa sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao wanatamani kuingia kwenye mziki wakiamini ya kwamba ni sehemu pekee ambayo inaweza ikawatoa, especially wakiangalia kile ambacho kinaonekana kwenye TV na mitandao mingine. Kwa upande wako wewe, kuna uhalisia gani yale maisha ambayo watu wanaona kwa social media na yale ambayo wanakuja kukutana nayo, kwa sababu kipindi cha miaka 20 na juu ume experience mambo mengi sana?
Unapoingia kwenye muziki unatakiwa uingie kwenye muziki kwa sababu unaupenda, unaujua na unataka kuufanya muziki kama maisha yako, lakini usiingie kwa sababu tu unataka kutoka kimaisha, kwa sababu sio kila kitu unachokiona kwenye TV kiko kama unachokiona, zingine ni picha tu.
Usisahau kusubscribe, kulike